Hii prank ya viwete sinabo. Hizi pranks ya watu kutoka UK, sijui ma Hong Kong, sijui ma UK, sijui ma Indigo, sijui ma wapi, sijui ma California, sijui zina bo. Prank ya viwete ina bo. Inani bo sincerely inani bo. Where hey it's boring anyway, it's okay. Hoya! Omera! Niko hapa. Niko hapa na udaku. Na udaku ambayo niko nayo hapa. Niliongea na Oscar 4 days ago. Na nilisema itakuja na hii analysis hapa. Oh, aliniambia, unajua yule Oscar nguvu naye ako nayo, siwezi kusema hana. And I'm very sure. But mimi si kwa nataka hao watu watafutwe tena kwangu mimi, because lazima utafute mtu na agenda. Kama unamtafuta, mtafute na akili na agenda. Kama unatafuta mtu, mtafute na akili na nini na agenda na target na plan. If you are searching gaidi, unamtafuta umpeleke wapi? Ukimpeleka ndani, wewe unakika hata toka. Unakika hata toka. Na je, unamtafuta umuue ama mtafuta umpige rubber bullet? So, if you are searching someone like Bravo, unamtafuta umpeleke wapi? By the way, mimi wakati friend alienda Malindi, nilikuwa najua wale watu walikufa. Kumbe hata kuna mmoja alikufa. Walikimbia wote hadi sijui kama yule msichana ndiye rubber bullet ilipata vibaya akakufa, I don't know. Ama alifufuka akapotea, mfalme akajua alikufa. Maybe ni hivyo. So, if you are searching someone ambayo hauna shida na, manake kwa saa hii mimi sina shida na OCS, sina shida na Bravo, sina shida, sina shida, sina shida. Unajua mimi ni Jaluo, sina shida na Charles. Hao walishafanya hizo, walishafanya, imeshafanyika. We can't bring them back. Kama nitaamini mko serious, mnatafuta kazi, mfanye biashara hapa, mungefanya hivi, mungetafuta Ibrahim hadi apatikane, alafu mwache hao watu kabisa. Lakini following this OCS huku rudi huku kwende huku na kuna kitu tutamfanyia hiyo, heri muende mchukue ndege uende tour. Chukueni ndege muende tour Italy, amwende huko Ohio, huko Amerika, napita huko, naenda huko side za Ohio. Unajua mahali Ohio iko? Iko Amerika huko huko. United States, iko mbali huko. Endeni huko holiday. But kutafuta mtu ambayo mwenyewe umejua hamtamfanyia lolote, hiyo ni kama mnaharibu data yetu, mnaharibu time yetu, mnaharibu vitu mingi sana. Najua wengine watasema kwa nani alikwambia watch, lakini this is the reality I'm saying. If you people know that, you know very well that huyo CS mnamtafuta, je, unaweza mshika? Zi. Unaweza mpiga mduki? Zi. Unaweza mpeleka court? Zi. Unaweza mpeleka kwa cell? Zi. Then mnamtafutia nini? Unaweza muua? Zi. Then mnamtafutia nini? Kama mnataka kumwanika, tafuta journalist, enda Citizen one by one, ofisi ya Citizen iko hapo Nairobi. Endeni mpeleke hiyo jumbe hapo, na mpeleni pesa hapo, mtu anikwe. Mpe background yote alafu anikwe. I think that's the only way. Because killing him you can.
Si kushika yeye you can't. Kuua yeye you can't. Kupeleka yeye court haiwezekani. Sasa uchunguzi gani mnaendelea? Kindly just go and search for Ibrahim. That man is suffering. And it's the only guy who brought you back at Senior Dave studio. And Senior Dave, remember that guy helped a lot also. Because he's the guy who brought Fred to you. So, kama mnataka kazi, serious mnataka kazi, enda utafute huyo jamaa. Enda utafute huyo Ibrahim. That's the only thing I can say. Mbali na hiyo, sijui na sioni, I don't know. I don't know what are you people doing? I think wengine, najua wengine watakasirika na mimi, lakini that's the reality. Charles, your days are numbered. Sisi mambo yetu ni dunia akufundishe. You are soon getting mad. Dunia ikufundishe. The world knows us to teach people. Otherwise, sina mengi. Don't forget to subscribe this YouTube channel because that's the only way you can support this our mission. Bye bye, and let's meet to the next episode.